Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'mati al-islami wassalatu wassalam ala rasuli alladhi jaa bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sarmada ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, tumesomewa hapa katika Qur'an na imamu wakati anatuswalisha, aya mwisho ile ilikuwa inatukumbusha kwamba thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama, mtauliziwa neema mbalimbali Mwenyezi Mungu alizokupeni. Hapa unaweza ukapata kigagiziko cha fikra, usielewe kwamba neema gani hasa Mungu ametupa, lakini ukizigawa katika mafungu matano utafahamu kwamba kila mmoja ana neema yake Mwenyezi Mungu ambaye amempa, na hizi neema zinazidiana. Adhamu neema ni al-Islam, neema kubwa kuliko zote ni Uislamu. Mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni adhamu neema. Kwa nini adhamu neema? Sisi si tu Waislamu tunaosema hivyo. Nimeambiwa Uingereza na wanaoishi Uingereza kwamba kule kuna mtaa unaoitwa Thomas Carlyle. Ni mmoja katika wanafalsafa ambao mimi nimemfuatilia kumsoma soma sana. Heshima yake katika jiji kubwa, katika nchi kubwa kama hiyo, kapewa nini? Mtaa, eneo kwamba anaitwa Thomas Carlyle. Bwana huyu alifanya jitihada ya kumsoma Mtume Muhammad. Jitihada yake akapata sehemu ya kumjua Mtume. Falamma arafahu faqal, Muhammad is a savior of the humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Moja katika maneno yake asema, Muhammad the savior of humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Kwani Muhammad kaja na nini? Jaa bilhuda wa dini la haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Huyu amekuja na mwongozo. Mwongozo wenyewe ndio huo alislam, bilhuda wa dini la haq, na dini iliyokuwa mwongozo na dini iliyokuwa haki. Katika moja maneno yake kuhusu dini la haq, huyu mwenye mtaa Uingereza huyu Thomas Carlyle asema kwamba religion of Muhammad is a system Is a system which upon peace and contentments are founded. Dini hii ya Muhammad, wama huwa dinu Muhammad, wa dinu la haqu alladhi jaa bihi Rasulullah, ndio dini ya haki ambayo kaja nayo kaileta Mtume Muhammad. Asema is a system, ni mfumo ambao which upon peace and contentments are founded, amani na ridhaa. Kule kuridhika, ukitaka kuridhika, yanasema alaika min al-umuri bima yuaddi ila sunani salahi wassalama, sunani salamati wassalah. Wama huwa sunanu salamati wassalah? Sunanu nabiyika Muhammad, kwamba katika mambo lazimiana na lile ambalo litakupeleka katika njia ya salah, salama na salah, njia salama na salah, yani njia ya amani na kutengamanika jambo. Hii amani anasema is a religion, is a system which upon peace and contentments are founded.
Sallu ala nabi.
Amani na kuridhia, kuridhika ndio kunakoasilika. Maana yake anasema kama vile asema religion of Muhammad is a foundation of peace and contentments. Kama utaingia kwenye falsafa hii utaipeleka huko kwamba dini ya Mtume Muhammad ndio msingi wa amani na maridhiano, ndio huo al-Islam. Kama hivi ndivyo a'dhamu ni'ma, neema kubwa katika neema ambayo la tusaluna, mtaulizwa na Adamu, ni neema ya Uislamu likufikia. Ulipokufikia Uislamu uliishi vipi? Hili swali ndugu yangu, upende usipende, swali hili mimi na wewe tunalo siku ya Kiyama. Wallahi alazim, tunalo siku ya Kiyama. Neema ya pili ambayo ni kubwa ni swiha, uzima. Uzima. Ndio maana katika moja ya maneno ya Mtume asa fala ni'mata a'dham, fala ni'mata a'dham min as-siha, hakuna neema kubwa kuliko uzima. Na hapa ndio watu wa mambo wakasema utajiri uko wa aina nyingi. Kuna ubilionea wa mali, kuna ubilionea wa akili, kuna ubilionea wa watoto, kuna ubilionea na utilionea wa watu. Lakini katika ubilionea wote hakuna ubilionea uliokuwa mkubwa kama uzima. Ndio maana vyote vinafuata nyuma. Uzima ukiharibika, huu watoto watakufuata nyuma, pesa zitakufuata, hawa watu maarufu watakufuata. Kwa nini? Umekosa neema iliyokuwa kubwa. Lakini ukikosa mali sio lazima watu wote wakufuate hao. Ukifilisika watu maarufu wanakufuata. Sasa shauri yake, uzembe wake. Wanaona kufilisika ni uzembe. Fala ni'ma a'dham min asiha, hakuna ndugu yangu neema kubwa kama siha. Lakini wallahi wa billahi thumma tallah, hakuna neema kubwa zaidi ya Uislamu. Ya pili kwa daraja ni siha, ni uzima. Wadhani ukikosa uzima utakuwaje? Ndio pale Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi katika maneno yake anatupa moyo akituambia, la tasa fi dunya an faitatin wa indaka lislamu wal afia.
Fa in fata amrun kunta tasaa lahu fafihima an faitatin kafia. Kasema vizuri, hata wewe ni shahidi, kasema vizuri Imam Shafi kwamba wewe usikate tamaa, moyo usikuvunjike. Don't be a heart broken, usivunjike moyo. Au ni don't be broken heart, Bwana Rashid. Usivunjike moyo, kwamba usikate tamaa na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekupa vitu viwili, Uislamu na afya njema. Uislamu, kwa nini Uislamu? It's a foundation of peace and contentment. Kwa mujibu wa bwana mkubwa nani? Thomas Carlyle. Ndio msingi wa amani na afya njema. Na ndiyo sababu watu wasome Uislamu uliokuwa wa hakika, wapate vituo sahihi vya dini, vituo sahihi vya dini, vituo sahihi vya dini. Bila vituo sahihi vya dini hutoona kama Uislamu ndio asili ya peace and contentment, amani na kuridhia. Kukosa zile discontentments ukawa na contentments. Walimu, unajua kuna contentments na discontentments. Wewe Rashidi ni mukabala, contentment mukabala wake ni discontentments, ndio opposite. Saleni Mtume Muhammad. Sasa thumma latusaluna ndio darsa yetu. Kwa lazima uulizwe, kwa sababu Mungu akupa neema kubwa. Kwa angalia jicho hili, hili jicho ukiwa nalo huhisi kama ni neema, lakini siku ukilikosa, kakosa macho haya, ukawa na papasa papasa ndio kutembea kwako, ukawa unaona we ni mpenzi labda wa mpira, watu wanashangilia, hey, kafunga vizuri, lakini we kila ukifunua hivi watazama, lakini huoni. Ba, jamani fulani hapa amekuja kapendeza, watazama huoni. Wallahi hutajua kwamba uliruzukiwa neema kubwa sana, lakini siwe bure bure tu. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa matumizi ya neema mbalimbali mlizopewa, mmetumiaje? Macho yako yalikufa kwa kitu gani? Wako watu ambao macho yamekufa kwa kusoma Qur'an, macho yamekufa kwa kusoma vitabu vya kimungu Mungu, kusoma mafundisho ya mitume. Wewe macho yako yamekufa kwa kutazama nini? Ndio hapo alaika minal umuri bima yuaddi ila sunani salamati wassalah, lazimiana katika mambo na lile jambo ambalo litakupelekea kwenye mwenendo uliokuwa bora. Kama una riziki Mungu akupa kusoma Qur'an, tumia macho. Kuanzia miaka 50 haya macho yanapunguzwa ukali wake kuona. Ni bahati tu wachache wachache, lakini wengi ambao umri umeshaanza kupiga taya ya parking, wengi wao macho tayari kitazama hivi anaona kwa mbali, macho anatoa machozi, anafanyaje? Ukishaona hivyo jua laqad nudita litarahali fasma wala tatasamamanna lilmunada, ushaitwa kwa ajili ya safari ya akhera. Sikia wala usijifanye ni kiziwi kwa huyo muhitaji. Ni neema ndugu zangu. Angalia hii miguu, hii neema kubwa. Mwaka mmoja kama amekufa yule bwana, yule mama, Allahumma ghafir laha warhamha, kama kafa, kama yuko hai, Mwenyezi Mungu azidi kumpa uzima. Niliingia Muhimbili kumtazama mgonjwa wodi moja, nikaitwa na mama mmoja hivi. Yule mama hali yake ilikuwa nzito sana, miaka ya nyuma kabisa. Dada mmoja hivi hali yake ilikuwa nzito, ananiambia sina ndugu, sina jamaa anayejua hali yangu na sina namna ya kuwasiliana nao, lakini mimi nilipata ajali, miguu ikakatika yote miwili. Ile miguu inanuka, inatoka funza. Inanuka, inatoka funza. Neno kubwa alioniambia nakumbuka, alisema naonea tamaa kila mwenye miguu anayeingia hapa. Afya ni neema, si neema? Uzima ni neema kubwa, ndugu zangu. Unajua unaweza ukadhani kwamba ni maskhara ukiingia chooni ukaambiwa wakati wa kutoka umshukuru Mungu, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Namshukuru Mungu ambaye ameniondoshea ile adha. Moja ya adha kubwa kabisa ni Mwenyezi Mungu akikuziba kibofu cha mkojo. Hakuna adha kama hiyo. Mwenyezi Mungu anaweza akazuia chakula kilichokuwepo tumboni kisitoke. Wako watu wa namna hiyo, ni matatizo tu. Hakuna adha kubwa kama hiyo, kwamba unatamani kwamba Mwenyezi Mungu akujalie uende chooni, lakini huwezi kwenda kwa sababu hakuna kitakachotoka. Tafakari ya akhi, hebu tafakari hapo ndugu yangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika sura hii iliyosoma hapa asema thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Tafakari kubwa hiyo neema, kwamba kumbe hata ukiingia chooni kumbe ni neema. Yaani ukakimbia chooni ukafanikiwa kutoka salama. Hakuna anayependa uchafu unaotoka chooni. Hakuna asiyependa. Katika tusiopenda kabisa ni ule uchafu uendelee kubaki tumboni. Kwa kumbe chooni neema bwana. Kumbe chooni neema. Kwa ukienda chooni kumbuka tu kwamba thumma yaumaidhin naim. Kuna ambaye anafika pale kila kitazama, mbona haja ndogo haitoki, mbona haja kubwa haitoki, mbona kadha kadha, jasho linaanza kumtoka. Ndio kashaanza maradhi hapo. Hapo ndio atakapoona kwamba kumbe watu kwenda kujisaidia ni neema. Lakini mimi na wewe nani tunakumbuka? Fala ni'ma a'dham min as-siha, hakuna neema kubwa kuliko uzima. Uzima ndio unaouzwa ghali kuliko vitu vyote katika dunia. Uzima wa mtu unauzwa ghali sana. Ndio maana tu hii kwenda mpaka India ili ukachekiwe tu ni mamilioni ya pesa. Safari tu ni mamilioni ya pesa. Kumuona daktari pesa, dawa pesa. Lakini hebu angalia tunavyotumikia viungo vya Mungu bure. Ukitaka kucheka unacheka kwa nafasi, hakuna kinachokuzuia. Ukileta maringo badala kucheka unanuna, pia inawezekana. Ukitaka kwamba nisicheke nilie, ni shauri yako tu, maamuzi yako. Lakini kuna watu wanatamani namna hiyo hawawezi bwana kulia. Kuna mtu anaugua maradhi yake ni kutolia. Kuna mtu ambaye hasikii harufu yote hizo, wewe unasikia harufu unaoitaka. Mwingine bahati mbaya harufu ya chakula kizuri anasikia kinyesi. Thumma latusalunna, tuishini hapo hapo tu. Thumma latusalunna Yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama matumizi ya neema mlizopewa. Na imethibiti kwamba hakuna anayeweza kutengeneza hivi viungo Mwenyezi Mungu alivyojalia. Msifu mzungu kila unavyomsifu, mkubali kila unavyomkubali, lakini hatuweza kutengeneza hii taa hii ya kwako mwenyewe. Ataweza kukuwekea nguruwe, ataweza kuwekea punda, ataweza kuwekea kondoo, lakini itakuwa ni pambo tu limekaa tu. Lakini hii ambayo unaweza kufanya unavyoweza, kama uamue tu sasa upeshe tu masaa tu unaweza uamue ufumbe macho tu, jidai kama umelala. Kuna mwingine akitaka kufumba macho yote anatazama. Wallahi neema. Tuangalie ni mambo ya Mungu kwa uhakika wake, utamuona Mwenyezi Mungu mbele yako. Haddid basra al-iman tajidillaha fi kulli shay. Noa jicho la imani yako, utamhisi, utamuona Mwenyezi Mungu katika kila kitu ulichokuwa nacho. Neema hiyo ya uzima ni wazi, iko wazi. Ndio maana mfalme, utakapomwona mfalme anaweza akakaa mbele ya mtu. Mfalme akiwa sio mzima anaweza akakaa mbele ya mtu yoyote, mtu mfalme mkubwa kabisa, lakini kaenda ndani kabisa kijijini kwenye kibanda tu, anamtafuta mtu anayeambiwa kwamba huyu ndo anaweza kuponyesha maradhi haya. Sinatokea? Ndio maana pale Imam Shafi akasema mihanu zamani kathiratun la tanqadhi wasururuha yaatika kal a'yadi malaka al akabira fastaraka rikabahum tarahum rikka fi yadil aghyad. Hivyo mitihani ya zama ni mingi, haiishi, na furaha zake za zama hizi za ulimwengu na kuja mara chache kama sikukuu zaidi, idi kubwa na idi ndogo, mara chache ndio furaha, watu wanafurahi. Lakini leo tuko kwenye furaha, utasikia si fulani kaanguka, hali yake mbaya, si fulani kafa, si fulani yuko hospitali, si fulani kadha. Huna furaha ya kudumu. Furaha ile ya kweli kabisa ambayo umeipata inakuja mara chache sana kama sikukuu zaidi. Lakini hiyo mitihani ya zama, malakal akabira fasaraka riqabahum tarahum riqqan fi yadil aghyad, imemiliki watu wakubwa, ikatawalisha kwamba ikatumikisha shingo zao. Hii mitihani ya zama, utamuona ni mtu dhalili kabisa mbele ya milki ya mtu ambaye ni dhalili kabisa. Wakamkuta ni mfalme anatisha, na anaambiwa lala, analala, kaa, apiga magoti, anapiga magoti. Na anayemwambia huyo mabodyguard wote wamezunguruka, lakini mtu anaamrishwa, eh bwana, sasa ukitaka kukaa chini, anakaa, lala, analala, tembea, kimbia, hebu kimbia kidogo kama umekaa fiti, anakimbia. Hebu hapo chuchuma kidogo, anachuchuma, anafuata amri kama jeshi. Kwa sababu gani? Mehanu samani kathiratu la taqati wasururu hayatika kal a'yan, ndio ulimwengu ulivyo. Lakini anachotafuta ni neema ya siha, uzima. Jambo la tatu katika hizi neema tatu, tuzitazame tano tu kwa ufupi. Neema ya tatu ni uhai. Neema ya tatu ni nini? Uhai. Huu uhai ndugu zangu ni neema. Moja ya sababu ya kuwa neema ndio hizo sababu za uzima na Uislamu. Hakuna anayegawanya uhai. Ndio nikasema siku moja, nadhani ni maeneo ya huku huku, kwamba kuna mambo makubwa na muhimu kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu huduma zote muhimu Mwenyezi Mungu ameweka sawa baina ya watu wote. Huduma zote muhimu.
Kagawanya sawa baina ya watu wote. Huduma ya kwanza, pumzi. Pumzi ingeuzwa, wafikiri ungenunua kiasi gani? Unaona mgonjwa anayetundikiwa zile gesi, mitungi ya gesi, yule anayetundukiwa mitungi ya gesi, wadhani ile gesi ni kiasi gani? Lakini ile gesi nayo sio kama hewa hii moja kwa moja. Hii hewa ambayo unaoipata bure kabisa ingeuzwa ingekuwa kiasi gani? Huduma hii Mwenyezi Mungu akaiona, akaona kwamba hii hakuna anayeweza, anaigawanya mwenyewe bure, na hakuna kusema jamani, wewe unaniziba pumzi bwana, unaniziba pumzi. Ukitoka tu hapo, na ndio kitu ghali kuliko vyote, lakini Mwenyezi Mungu amefanya kwamba hakuna namna kibaka anaweza kupata pumzi ya mtu, kwamba akuzuie. Utakaa hapo utapata pumzi wala huna neno, ni wewe tu. Hii watu wote si sawa jamani? Watu wa msikitini hapa, hiyo tunagawiwa sawa, tugawi sawa? Tuondokeni hapo. Chakula pia ni sawa. Labda hii nifafanue, maana unaweza usielewe. Maana utasema chakula cha rais jamani, na mimi ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Vyakula Mungu kashaweka katika dunia tangu anaiumba. Mchele ni huu huu. Hakuna mchele anayekula mheshimiwa mbunge na unayekula wewe, anayekula rais, na wote tunakubaliana kwamba mchele wa Magugu mzuri, mchele wa Mbeya mzuri, si mchele wa wapi, lakini yote inaitwa. Kienda Saudia mchele, Marekani mchele, lakini wakipata mchele kama huu wa kwetu watafurahi sana. Ni mchele mzuri, ni neema iliyokuwa kubwa, lakini pia hatuoni mtu atakaende huko huko Ulaya. Hiyo neema, ugali ni unga ni ule ule bwana, mahindi ni yale yale, kashaweka Mwenyezi Mungu, ni huduma. Nyinyi mtachota kwa kadiri Mungu anavyoona, huyu achote kilo 1, huyu madebe 10, huyu magunia mangapi, lakini chakula cha watu kipo. Ni huduma ambayo tunagaiwa sawa, tugaiwe sawa. Nenda ulimwengu mzima, hakuna mchele wa dhahabu kwa ajili ya marais, hakuna. Na akithubutu yoyote mtawala kula mchele wa dhahabu, ndo qalu inna lillahi. Tuangalieni mambo kwa uhakika, tutamuona Mungu. Wallahi tamuona Mungu. Hii vitu unaweza ukaona kawaida tu, unalima viazi unapata, unaweza ukaona mimi nina akili sana. Una akili wapi bwana? Viazi vya watu tayari vipo tangu dunia inaumbwa. Tangu wakati wa Adam huko viazi vya watu vipo. Wewe ulichoongeza ni nini? Magimbi ya watu yapo tangu huko wakati wa Nabii Adam alayhi salam. Sasa umelima umepata, una akili vipi na ardhi ni ya Mungu? Ungekuwa na akili ututengenezee viazi vyako vizuri vya mabati. Tasema na ule alafu usidhurike, tajua huyu genius. Lakini hivi hivi haiwezekani mabwana. Ni huduma Mungu amezigawanya kote ulimwengu mzima, ni hivyo hivyo, vyakula ndio hivyo hivyo, maji. Hebu tuendeni kwenye maji mabwana. Maji vipi, mnaonaje? Kuna maji ya mzungu na mswahili? Maji ni hayo hayo, ni huduma ya watu. Mwenyezi Mungu anasema wa anzalna minas samai ma'an fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Mi Mwenyezi Mungu ndo niloteremsha maji kutoka mawinguni, alafu nikayahifadhi. Bohari kubwa ya maji iko chini ya ardhi.
Sasa kuyapata ni wewe mwenyewe tu, mtachimba chimba hapo mtapata, lakini hutokosa maji. Uwe una pesa huna pesa, maji siku hizi karibia yote yanauzwa. Kuna mtu anakosa maji kwa sababu hana hela? Ni kwa sababu ni huduma ya watu tayari ya Mungu kitambo. Ndio sababu unaweza ukamuona kichaa ambaye hana kazi yoyote anakula, na pale baada ya kula anakunywa maji. Vyote si vinauzwa hivyo? Ni huduma ya watu wa Mungu. Lakini huwezi ukamwona yule kichaa anaendesha gari. Sio vitu muhimu. Sio vitu muhimu bwana, kuwa na gari na wewe. Ni vitu vyatakikana lakini sio muhimu. Ni muhimu lakini si muhimu sana. Labda tuseme vitaelewana. Ni muhimu lakini sio muhimu uliopitiliza. Hewa bwana, ukose hewa upewe gari. Ukose chakula upewe pikipiki. Haina kazi. Ni huduma ngapi? Lakini pia katika chakula kuna huduma nyingine ya kula. Watu wote tunakula, na kuonyesha kwamba kula ni huduma ya Mungu mwenyewe. Ni tangu unazaliwa tu, unazaliwa tu una ilmu, unatafuta titi la mama liko wapi. Baba hana kazi ya semina kwamba akishazaliwa mtoto umkalishe semina. Unajua matiti ya mama yanapatikana juu? Hakuna. Unakuta tu ile anatafuta mpaka anapata. Na namna ya kunywa yale maziwa hakuna mtaalamu kama mtoto mdogo. Wewe chunguza. Kwa sababu ndio professional yake. Hakuna mwenye elimu ya kupata, kwa tuzungumze lugha nzuri kidogo, ya kupata yale maziwa ya mama kwa njia ile ya kuyanywa. Maana tuna tahadhari lugha, maana yake ulimwengu umeharibika sana. Kama mtoto. Swaleni Mtume Muhammad. Kwa sababu chakula, kula ni huduma muhimu kwa mwanadamu. Huduma hii ikaitoa Mungu peke yake. Haijatengenezwa na mzungu wala profesa wala usomei. Jamani, kuna mtu kaenda kusomea kula na kushiba. Pia neema. Neema kubwa. Na ni huduma katoa Mungu. Kuna chuo duniani unadhani kitatokea kitoe digrii za kushiba, kwamba ufundishwe kwamba namna gani ule ili ushibe? Hakuna, kwa sababu ni huduma ambayo Allah. Lakini hivi mtanielewa? Lakini ni thumma latusaluna yawma idhin. Angalia tu mambo ya kawaida kwenye maisha yako, utamuona Mwenyezi Mungu namna anavyostahiki kuabudiwa. Lakini huduma nyingine ni ya kuwa na njaa pia. Kagawanya sawa. Kuwa na njaa ni huduma pia. Unasikia njaa alafu ule ni huduma ya Mungu. Lakini huduma nyingine kulala. Ndio huduma kubwa hizo. Kulala. Kulala bwana, ukishapata ule usingizi unakuwa sawa sawa na mtu aliyelalia godoro la milioni 3. Wewe lala kwenye mkeka wako, na hata ikiwezekana lala juu ya bati. Mkishapata usingizi wote mko sawa. Mkishalala wote mko sawa. Huyu alinunua godoro la milioni 5, anayelala kwenye kiyoyozi safi. Na tena inawezekana Mungu akaleta maajabu. Huyu aliyekuwepo kwenye kiyoyozi ana godoro la milioni 5, godoro la kubonyeza tu, kibonyeza linakaa hivi linakaa hivi. Huyu kalala kwenye kirago chake na juu ya bati, huyu akamzidi usingizi. Neema ya Mungu anaigawa. Kuna tajiri wa usingizi kuliko tajiri wa pesa. Sishaona mtu anasaga mashine ile ya nguruma dirrrr, Ukifika kwa mhudumu, mhudumu kalala na koroma na zile kelele pale ndani. Msoleni Mtume Muhammad. Nachokusudia ni thumma latusaluna, angalieni neema za Mungu. Usipoangalia vizuri neema za Mwenyezi Mungu utadhani we ni mjanja. Neema ya kuamka, achilia mbali kulala, kuamka pia ni neema. Kuna wengi wamepitiliza, alipolala hakuamka tena. Wengi tu, watawala na wasiokuwa watawala. Kwa hiyo hata ile wewe umelala, ndio maana ukiamka unatakiwa mshukuru Mungu. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur. Wamshukuru Mungu kwa kuamka, lakini nawe kaweka sawa yote haya. Yote tunalingana na watawala na wasiokuwa watawala, ni mengi sana tunaolingana ndugu zangu. Hata neema ya kupenda kitu, sio kama ukiwa mtu mkubwa sana ndio kwamba wewe kupenda kwako kutakuwa kuna nguvu zaidi. Na neema ya kufurahi, wote tuko sawa. Neema ndogo ndogo tunatofautiana. Elimu neema, lakini ndogo kusema kweli, kwa sababu mtu akikosa elimu halingani na aliyokosa pumzi, halingani na aliyokosa chakula, halingani na aliyokosa kulala usiku mzima, miaka mitatu mfululizo hapati usingizi, halingani na mwenye matatizo ya kuamka. Labda wewe ni profesa, una elimu kubwa tu, lakini sasa Mungu akazuia neema wewe kuamka. Profesa kalala, huu ni mwaka wa 3, kalala tu. Anaumwa haumwi, yuko mzima. Vipimo vyote vinaonyesha ni mzima, lakini kalala. Wewe unalala, unaamka na bodaboda yako, unakwenda unapiga kazi, unarudi na nini. Profesa kalala na elimu yake. Wanaambia nani mwenye neema kubwa hapo? Ndio maana tunasema elimu neema, lakini sio kubwa sana. Unaweza ukaikosa bado maisha yakaendelea. Haina maana kutosoma ni kuzuri. Sio kuzuri. Na kusoma ikawa ni fardhu kifaya wakati mwingine. Wakisoma wengine watatuwakilisha kwenye elimu. Kama sio? Kwa hiyo tunawakilishwa. Hao waliosoma udaktari wanatuwakilisha kwenye masuala ya udaktari. Tukipata matatizo tunawaendea. Hatuwezi wote kusoma tukawa madaktari. Basi wewe katika mtindo huu kagua huduma alizotoa Mungu, utaziona binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo hii neema ya tatu ya uhai, neema kubwa sana. Hivyo ndio vitu vinavyotengeneza uhai tulivyovizungumza: kulala, kula, kuamka, kushiba, kusikia njaa. Kuna mtu mmoja shida yake kubwa ni ana maradhi. Mimi leo kusikia nikaomba nimwombee Mungu. Maradhi yake huyo hajui kama kashiba au hajashiba. Kwa hiyo akila ni mpaka atokee mtu pale kwamba mshike bwana yule. Yala kula tu, hajui kama yakafika mwisho. Sasa hii wewe uone kwamba kujua tu kwamba umeshiba neema kubwa. Kujua umeshiba ni neema. Ndio pale mtu anapata mtihani, kashiba, lakini anajitahidi kujidai kama hajajua kama kashiba. Matokeo yake anaongeza chakula mpaka inafika huko. Hapo sasa neema nyingine zitaingia mtihani. Mungu anazuia pumzi, hutopumua vizuri wala hutolala vizuri, kwa sababu kuna neema Umeenda kinyume na utaratibu. Unajua haya mambo yote ni utaratibu wa maisha umepangiwa. Hata kula una utaratibu wake, na Mtume katufundisha vizuri, uache sehemu ya nini? Ya hewa, sehemu ya maji na sehemu ya chakula. Sehemu ya kupumua. Lakini sasa ukila tu hakuna sehemu hata moja inayobaki. Kuna neema nyingine utazuiwa, hutopata usingizi. Utapigwa penalty. Hutopata usingizi, na si ajabu ukilala usiamke. Swaleni Mtume. Thumma latusaluna. Thumma latu, hizi zote tutaulizwa mabwana. Kwa sasa ni vitu vya watu, vitungu ambavyo kavitoa Mungu kutupa sisi. Hakuna anayeweza kutengeneza, si hodari wa elimu wala si hodari wa kukaa nchi kubwa. Hakuna, wallahi hakuna. Hakuna anayeweza kutengeneza uhai wa mwanadamu, na haitotokea akaweza, hakuna na haitotokea. Kama ilivyo Mwenyezi Mungu akatupa neema nyingine kubwa, wasawa almauta baina khalqi turra fakulluhum rahainu lilfana. Amelinganisha sawa mauti kwa viumbe wote, wote turehani ya kufa. Hiyo neema. Wewe unadhani Hitler asingekufa mpaka sasa hivi ingekuwaje? Hitler ambaye ananyosha nini? Kwa risasi ananyosha gwaride, ananyosha kwa risasi. Asingekufa huyo mtu alafu akaja Tanzania ingekuwaje? Kwa kuna wakati kufa ni neema. Tunaelewana jamani? Hapo tuelewane vizuri sana. Ni neema wafe watu alafu Sharifu mmoja nimemsikia juzi akisema, unadhani kama kufa kusingekuwa muhimu? Sasa kufa pia muhimu. Kufa muhimu. Hebu fikirie kidogo. Tufikirie kidogo. Yeye anasema unadhani hapa ingekuwa tangu mtu wa mwanzo mpaka wa mwisho angekuwepo hapa mpaka leo, nyinyi mngepata viwanja vya kujenga? Sasa wewe huoni kufa muhimu? Lakini uzuri tu unakufa kufaje? Hapo ndo mahala pa kutazama. Kwa sawa almauta wasawa almauta baina khalqi turra fakulluhum rahainu lilfana, wote ni rehani ya kufa. Wote sisi ni rehani ya kufa. Kwa hiyo kufa nako pia ni huduma Mungu ametupa. Alafu akailinganisha sawa. Anaweza zamu yake ikifika tajiri akafa akamwacha mtu fukara kabisa. Ni usawa wa Mwenyezi Mungu. Akafa mfalme akabaki mtumwa, ni usawa. Akafa mtumwa akabaki mfalme. Akafa unayempenda sana akabaki unayemchukia. Akafa unayemchukia akabaki unayempenda. Huna khiari na huna kuomba kwamba Bwana, mimi kwa sababu unamchukia sana ya Rabbi naomba tangulia. Hakuna mpango huu. Sawa sawa almauta baina. Hivi hatutafakari jamani? Na hatutafakari kwamba huu ni uwezo wa Mungu. Pia hili tu halikutoshi kujua kwamba Mungu yupo. Sasa halikutoshi hili kubadilika ukamwabudu Mwenyezi Mungu. Ikawa si swala aljumaa katika msikiti huu, ikawa ni sawasawa na adhuhuri katika msikiti huu, ikawa alfajiri nako ikawa kama hivi. Yote ni kutokuwa na yakini kwamba hizi ni neema. Lakini nenda katafakari kwa makini, utakuta kwamba unastahiki uulizwe siku ya Kiyama, neema za Mungu ulitumiaje? Lakini kuna neema ya faragh. Faragh Nafasi hii, neema ya nafasi, wewe unatumiaje? Yaani dakika 10 zako zitaulizwa ulitumia kwenye jambo gani? Nako matumizi ambayo unayoona ya maana zaidi kuliko yasiokuwa haya, sio? Lazima uulizwe kwamba dakika 90 unazitumiaje wewe? Itakuwa tu dakika 90 zote unazitumia kwenye kushangilia mpira tu, wakati huku hujawahi kumsabihi Mwenyezi Mungu, hujamswalia Mtume, hujaswali swala alfajiri, hujaswali adhuhuri, hujaswali alasiri, lakini hujahudhuria msikitini kwa sababu waona tabu, lakini utakwenda kwenye kibanda kabla mpira haujaanza ili upate yale zile fadhila za mwanzo mwanzo za soka. Saa 8 wewe uko kwenye kibanda tayari watafuta fadhila na baraka. Sasa msikitini mbona hukai hivyo? Mbona msikitini dakika 90 zikitumika unasema mbona muda umeenda sana? Hapa kuna nini? Hii thumma la tusaluna yaumaidhin anin naim hatujaielewa. Kwa hiyo faragha, nafasi. Unajua hivi sasa kuna watu wako jela, Hana nafasi ya kuamua kwamba nisimame kufanya ibada usiku, lazima awasiliane na akae vizuri na hao mabwana jela, ndivyo sivyo? Nafasi ya kusoma Qur'ani kama hapa Tanzania unaweza ukaamua muda wowote utumie hata siku 100 unasoma Qur'ani tu, unaweza. Nchi nyingine huwezi. Ni faragha. Mungu ametupa faragha kubwa, nafasi kubwa, nafasi ambayo haibanwi na fikra za hofu. Kuna nchi nyingine ambazo unalala lakini ukiamka asubuhi unachoshukuru kwamba hujakufa, na hujakufa kwa maana hujauawa. Zipo nchi za namna hiyo ndugu zangu. Hii neema ya faragha unaoipata, nafasi, waitumiaje? Utakuja kuulizwa. Thumma la tusaluna. Sio nyinyi tu, na mimi pia, maana zote tunapata nafasi. Lakini unajua kwamba kuna watu hivi sasa wako mahospitalini wanapumulia gesi, haja ndogo, haja kubwa ni kitandani. Nafasi ya kusema subhanallah hana, Mungu ameikata. Ana nukta chache sana anazoamini kwamba ataendelea kuwepo. Mimi na wewe, faragha hii tunaitumiaje? Nafasi ni neema, sio neema? Basi tunatoka hapo. Ghinaak qabla faqrika, ni neema kubwa kuwa na kitu. Maana ghina ukitafsiriwa utajiri, sawa, mimi kwa sasa utajiri. Ghina ni kuwa na chochote. 2000 yako umeitumia kwenye nini? 2000 umetumia kwenye nini? 2000 umenunua kiloba, umenunua double kiki, au 2000 kuna zile pombe zetu double kick. Mambo mengine tunaweka double kick, yule ukipiga kidogo unapata faida mara mbili. Mtihani mkubwa, ujue kwamba unatumiaje mambo haya. Nafasi, nafasi ndugu zangu, tutumieni. Kipato, kila mmoja ana kipato. Hii 10,000 yako unaweza ukafanya mahesabu kwamba 1,000 hii isaidie kitu fulani katika dini, imsaidie yatima, imsaidie mjane hata apate kopo tu. Na kipato chako kidogo unaweza ukamnufaisha mtu akanunua japo mchicha, ndivyo sivyo? Unaweza ukaanzisha utamaduni wa namna hiyo, ili hili suala la nini, ghinaa, kipato Neema ya kipato usiulizwe siku ya Kiyama, usiulizwe siku ya Kiyama. Kuna mtu anaamka asubuhi hajui kwamba atakula nini mchana, maana ya asubuhi haijaeleweka. Lakini ukampelekea wewe 500 unaiona ndogo, lakini ukimpelekea ile 500 unaokoa jahazi kwa kiasi kikubwa. Mimi na wewe tunaweza tukaamua baada ya darsa hii kuchukua maamuzi haya. Watu wa namna hii wako wengi, wako wengi. Badala hii 500 ukatoa kwa ajili, kama unaweza siku zote simu yako ina vocha, maanake wewe una kipato. Simu za watu wote hapa hamna vocha jamani, eh? Ah, ikosi. Kama unachukua umuhimu zaidi wa kununua vocha, kwa nini usichukue umuhimu zaidi wa kumnunulia mtoto hata juzuu moja tu, si 1000 kama vocha, eh? Ghinaaka kabla fakrika hii. Lakini haya matano haya nadhani nimeamaliza. Matano haya yachukue wewe tafsiri, ndio mzunguruko wa neema zote, zote zinazungurukia kwenye haya mambo matano. Thumma latusalunna maidhinan. Ndugu zangu, afwan kwa kurefusha muda, lakini niwaombe tubadilike, tubadilike. Kama tusivyopenda kufa, basi tusipende kupata adhabu za Mungu. Dalili ni hiyo kwamba wakati tukiwa wadogo ilikuwa mtu ukiambiwa wewe ni huyu ni mdogo kuliko wewe, wewe ni mdogo kuliko huyu, ulikuwa unakasirika. Si mnakumbuka? Maana labda kama hamna mtu ambaye kapitia udogo hapo. Tuliwahi kuwa wadogo wenzangu, tunakumbuka. Kwa hiyo ukikaa na mwenzako unajitahidi kufanyaje? Kunyanyua mi. Hii ni kanuni ya dunia nzima, sio Tanzania tu. Mdogo hakubali kuitwa mdogo, atakaitwe mkubwa. Hata ndugu wawili wakitambulishana, mmoja mdogo mmoja mkubwa, yule mdogo anaweza kusema mimi ndo kaka yake huyu. Lakini sasa angalia kinyume, tunapokuwa sasa watu wakubwa tunataka tuonekane wadogo. Mtu wa miaka 50 60 anajitahidi aonekane miaka 20 30, na kosa lake umwambie kwamba bwana, mbona umezeeka? Imeikagua hii kitu eh? Mmechunguza? Kwa nini unadhani? Wewe unadhani kwa nini? Mtu ukiambiwa, katika watu ambao utakawapenda sana ni wale watakaokuambia ukweli wakati unaonekana kijana, kwamba bwana sasa hivi umekuwa kijana, asikudanganye tu, unaonekana kijana, unafurahi. Ni kawaida yoyote, hata mimi nafurahi. Sio kwa nini bwana. Lakini mtu akikwambia bwana, mbona umezeeka, na wewe una miaka 60 65, utaita watu kwamba bwana, unajua kijana hana adabu yule. Sasa what matters is not years in the life but life in those years. Kilichokuwa muhimu sio idadi ya miaka ndani ya maisha, lakini maisha ndani ya hiyo miaka. Turudi hapo. What matters is not years in the life but life in those. Kilichokuwa muhimu sio idadi ya miaka katika maisha, lakini maisha ndani ya hiyo miaka. Una miaka 70, naam, umeishi sana, 100, jamii yako inakuzunguruka ikuseme kwa lipi? Takiwa kuuliza. Kama hiyo jamii ni mbali kabisa, familia yako ikuzungumze kwa lipi? Maana kila mtu na level yake. Mwingine level yake ni level ya familia. Hata familia nayo iwe na la kusema.
Kwamba baba yangu ana miaka 70, ana miaka 100, ajifakharishe na wewe. Njia nzuri kabisa ni kujitambulisha kwenye mafundisho ya Mtume Muhammad. Utakuwa na kawaida ya kujitathmini na kujua kwamba kumbe maisha sio idadi ya miaka. Maisha ni faida ya miaka. Faida nini? Ya miaka. Kwamba jamii yako imenufaika vipi na miaka yako. Hizi namba hizi zisikusumbue. Mimi mkubwa sana kuliko yule bwana. Sawa, wewe yule bwana yule ana nyumba 10, 20. Wewe huna kibanda hata kimoja. Sasa mkubwa nani hapo? Wewe ni mkubwa kwenye idadi ya miaka na yule ni mkubwa wa manufaa ndani ya miaka. Sisi tumeelewana hapo? Basi kama tumeelewana hapo tuweke kituo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante ya Sheikh, jazakallahu khair. Huyu mtu ni mtu ajabu. Darasa saa 6 hapa tukasema imefunga zote. Hii ya leo semaje? Mimi nionavyo tangu huyu shekhe amesema kwenye huu msikiti, hii ya leo ni mwisho. Tafadhalini, tafadhalini ndugu zangu, tusije tukadanganyika na kufurahi na kucheka. Kuanzia leo, ambaye haswali atie azima hata acha kuswali tena. Anayeasi Mungu kwa maasi mbalimbali aazimie hata asi tena, kwa sababu na kupata watu namna hii pia ni bahati. Sikuwa nazungumza mchana hapa, pia kupata watu namna hii bahati, neema pia. Basi na hiyo pia tutaulizwa kwamba niliwaletea mtu akawa anawaambia. Kuna siku moja nilizungumza hapa habari ya Asnawi. Asnawi mmoja wa wanaochuoni wakubwa katika dini.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.